Kama huyu Kolo ataanza, na uhakika hawezi kushinda mechi tano mfululizo. Hii inaweza kugarantii kabisa, na utunze hii kama risiti. Kolo hawezi kushinda mechi tano mfululizo. Kwa hiyo maana yake ata drop point. Akisha drop point tarehe 19 mwezi wa 10, Yanga tunapiga gap kutoka nne kwenda saba au tatu kwenda sita, ndio tunakwenda kukata gap la kwenda kwenye ubingwa. Yaani mwaka huu tukachukua ubingwa mzunguko wa kwanza. Chances ni kubwa mno. Mzunguko wa kwanza mechi 15, anayefuatia bana kwa na mechi na pointi sita huko tatu, chukua zetu ubingwa sisi. Lakini ni guarantee kwa timu waliokuwa nayo hawezi kushinda mechi tano za kwanza. Hawezi. Mje mnikumbushe hapa. Hana hiyo timu ya kuvumilia mechi tano, moja mbili, hana hiyo timu. Hiyo timu ya Sadaka Lawe hapa amekupata Amina. Hawapati. Point 15 hawapati. Nakwambia niko hapa. Na maneno yangu ananijua Makolo. Maneno yangu mimi wasiyatupi. Mimi najua mpira kweli kweli. Nikiangalia mpira nakwambia hawawezi kushikilia bomba mechi tano point 15. Nipo hapa. Utakuja kupandisha hii clip baadaye unikumbuke. Alisemaga Banali na anaweza tufike mechi mbali. Nafikiri mimi mechi tano wale hawezi kushinda. Point 15. Hiyo na asilimia 100 najua. Wataanguka mahala tarehe 19 ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, gap inakuwa kubwa, tunawachia nafasi yao ya tatu kugombea huko.